Wakati mgumu kwa kakangu kama hatanielewa, lakini nina uchaguzi mkubwa zaidi wa kuchagua demokrasia dhidi ya utamaduni wetu. Yani demokrasia, yani hili ninalosema kwangu is tight. Naomba mnielewe, it's very tight. It's very tight. I know how our network inafanya kazi nyumbani. It's very tight. Mamangu anaweza asinielewe. Babangu anaweza asinielewe. Na kuna mtu mmoja ameenda hadi kijijini kule, kiongozi mmoja Kilimanjaro. Akamwambia mama, Lema mwambie asimwache kaka yake. Kaka yake akishinda, Lema atakuwa kwenye wakati mgumu kweli. Anaweza hata akapoteza hiyo nafasi yake agombania ubunge. Let me put clear. Let me put clear. Sifanyi kazi ya harakati kwa kiongozi. Nafanya kazi ya harakati kwa sababu nataka future ya wajukuu na wajukuu na wajukuu wa nchi waje wawe na maisha better. Maisha ni mafupi sana. Hata hapa leo wote mlioko hapa, baada ya miaka 50 ijao, 60 ijayo, hampo wote nyinyi hapa, including myself. Sifanyi kazi. Na ili kuthibitisha hilo kwamba sifanyi kazi ili niwe mbunge. Yani maana yake nafanya harakati zote miaka 5 na kwenda jela nakimbiza familia kuja kuvizia kuwa mbunge, kwenda Dodoma. Pilika zote hizi nilikuwa nataka kuwa mbunge. No, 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 no. No, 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 no. Sio hivyo. Na ili kuthibitisha hilo, na ili msianze kujipanga kwamba huyu sasa ameenda kinyume na ndugu yake, ndugu yake akishinda tu hatutampa nafasi ya ubunge. Sitagombania ubunge wa Arusha mjini. Alafu nitaendelea kuwa mwanaharakati huru. I want to put very clear. Yani I want to put very clear kwamba sitagombania ubunge wa Arusha mjini mwaka 2025. Ili mjue na kwamba leadership is not a title, na kwamba siishi kupigania madaraka. Hii struggle naifanya kwa sababu it's my calling. Ni kama uinjilisti kwangu. Kwa wale mlioenda kwa mama kule, hata ngoja niwape amani ya kwamba namuunga mkono LISSU na mwenyekiti akishinda sitagombania ubunge Arusha mjini. Sitagombania ubunge Arusha mjini. Ili msifanye mipango sasa ya kuanza kuharibu lile jimbo, lakini atakaye gombania lile jimbo nitamsaidia kuongea, nitamsaidia rasilimali, lakini sitashiriki uchaguzi ambao hauna reforms, ila nitashiriki reforms zozote za chama chetu. Mimi sio kiongozi, nimesema. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru na katiba mpya, nitakuwa mbele kuliko wao. I want to show them kwamba my commitment is not my life, my commitment is the future of this country. Nitakuwa mbele. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru, nitakuwa mbele. Nitakuwa mbele. Na nikigundua kwamba mimi kuwa mwanachama wa chama hiki kwa maamuzi haya ambayo ni very democratic yataleta itawakwaza, nitakuwa mwanaharakati huru kama nyinyi. Nitasema sina chama, lakini kamwe I will never work with CCM. I will never work with CCM. Mimi napenda kuropoka. Yani si, eh? Sasa mheshimiwa, platform yako ikoje? Jamani, Maria Sarungi sio mjumbe wa kamati kuu. Fatuma Karume sio mjumbe wa kamati kuu. Madereka sio mjumbe wa kamati kuu. Kubenea sio mjumbe wa kamati kuu. Hatusemi kwa sababu tuna title, tunasema kwa sababu kuna hitaji la kusema. Ndio maana CHADEMA ina wajumbe wa kamati kuu wengi zaidi ya 30 na, lakini wanaosikika kusema ni wachache, kwa sababu kusema na yenyewe inahitaji ujasiri. Huo ujasiri mimi bado nao na nitaendelea kusema. Na naomba waandishi wa habari tukiwaita mjue tuna mambo ya msingi ya kusema na ninyi. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nimekuja kumsupport LISSU. Na kuanzia leo nitaweka boots on the ground. Tamtafutia kura. Na ushauri narudia kwa kakaangu, amwachie LISSU chama. Na nionye proxy wake au marafiki zake. Hakuna mtu ni rafiki wa mwenyekiti kama mimi. Mimi ni mdogo, mimi yeye ni kaka yangu. Tunafahamiana vizuri, ananijua vizuri sana na mimi namjua vizuri sana. Niwaombe wapambe, msinifanye niite press conference nyingine. Msinifanye niite press conference nyingine. Chukulieni kama hili ni tendo langu la kidemokrasia. Na mimi wanaongozwaga na Mungu. Kabisa, naongozwaga na Mungu. Msinifanye niite press conference nyingine. Msinitukane kwa sababu ya kumuunga LISSU mkono. Msinizalilishe. Fanya hivyo mimi naweza nikaamua kuja kujibu taifa kubwa ambayo itakuwa mbaya, tagombana na ndugu yangu. Nisaidieni mimi nisigombane na ndugu yangu. Nisaidieni mimi na ndugu yangu tukukutana Machame Krismasi tushikane mkono.
Na yeye aelewe na familia zetu zielewe. Mke wangu hatajisikia raha leo. Aliuliza why? Itakuwaje? Nyumbani itakuwaje? Krismasi sasa itakuwaje? Mnafahamu mambo ya Wachaga. Itakuwaje kule Mgombani? Wamekuja kaka zangu nyumbani. Lalwembe, itakuwaje? Si angalau ukae kimya. Sasa nikikaa kimya na mnaandika nawaona. Huyo anakaa kimya kwa sababu Mchaga, nawaona nyinyi, nawaona mimi sinawaona. Huyo anakaa kimya kwa sababu ni Mchaga. Sikiliza, sina mipaka ya ukabila katika kazi hii. Mimi nimekuwa mbunge Arusha mjini kwa kura za watu wote. Nimechagiwa na watu wote. Nimetoroshwa nchi hii zote. Nimesaidiwa kuwa salama leo na makabila yote na watu wote. Mipaka sina boundaries. Yani sina hiyo kitu. Nikaa kimya. Hata nisiposema unakuwaje neutral? Yani mimi kabisa nakuwaje neutral? Eti mheshimiwa endelea kuwa neutral. Mimi siko neutral. Kwenye hili mimi siko neutral. Kwenye hili tumsaidie LISSU. Na wajumbe na waomba huko mikoani. Kanda zote wajumbe na waomba. Kanda zote wajumbe na waomba. Njooni mumpigie LISSU kura. Ninafahamu kuna mambo yanaendelea. Nafahamu kuna mambo yanaendelea. Sasa mimi nakijua chama hiki. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka mingi sana. Nimekuwa mbunge na connection nchi nzima. Napigiwa simu nchi nzima. Naongea na wajumbe. Wajumbe ni hatari sana. Ni hatari sana. Tumesikia mahali Kigoma kuna mtu amepita anasema anajaribu kutipu hela, anatafuta nafasi ya juu ya chama. Wajumbe, nikiwaambia sina uhakika kama ni chakula msile, hapa maji msinywe, wakiwapa pesa msichukue. Sina uhakika kama wajumbe wanaweza wakalizingatia kwa kina. Ila anachosema hivi, ukiona mtu anataka kununua uongozi ambao una mshahara, jua kuna mahali analipwa mshahara kwa ajili ya huo uongozi. Ukiona mtu ananunua uongozi, ukiwa mwenyekiti wa CHADEMA ama kiongozi wa CHADEMA au mjumbe wa kamati kuu, hauna mshahara. Hauna mshahara kabisa. Ni risk, I mean, kuwa opposition is a risk work. Yaani wewe unakuwa na adui na utaalamu wa taifa, unakuwa na adui na rais wa nchi, unakuwa na adui na bunge, unakuwa na adui na IGP. Sasa mtu anatoaje hela kununua uadui na IGP? Kununua uadui na Rais Samia? Ukiona uchaguzi kwamba na wajumbe mkikubali kupewa pesa mkapiga kura kwa sababu ya ushawishi wa pesa, jambo la msingi ni Chama cha Mapinduzi ni sahihi kuendelea kutawala nchi kabisa, ni sahihi. Tofauti yetu na CCM, waheshimiwa wajumbe, isiwe rangi za nguo. Tofauti yetu na CCM iwe ni matendo, sio rangi za nguo. Sasa naambiwa kuna makambi yametengenezwa Morogoro, yametengenezwa Dodoma, tumeshaweka vijana wa kuyafuatilia hayo makambi. Hebu niambie, unamchukua mtu baba mzima kabisa kama mimi na ndevu kabisa hivi na mvimvi na mabu hizi, unamweka ndani kwa siku mbili, unakuja kumchukua unamleta kwenye ukumbi wa kura. Kama CHADEMA kina wajumbe wa aina hiyo ya kwamba wanaweza wakapiga kura kwa influence ya pesa na sio utashi na uelewa, then tunataka chama cha siasa cha upinzani, mnatakiwa mnakuwa na karakta ya viongozi wenye values kiasi cha kwamba akiona bunduki anaifuata, anasema moyoni, hata nikifa na kufa kwa sababu napigania cause. Actually, usipojenga wanachama wa aina hiyo na viongozi wa aina hiyo, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba wale wajumbe wale, na chama kielewe, viongozi wa chama waelewe, pande zote mbili, upande wa LISSU uelewe na upande wa mwenyekiti Mbowe uelewe, wale wote campaign team zake. Mkitumia fedha kuwafanya wajumbe wawapigie kura, tutakapokwenda kwenye uchaguzi mkuu hawa wajumbe watageuka kuwa mawakala wa kura, ama hawa kule, sababu wajumbe ni pamoja na mwenyekiti wa wilaya na katibu wa wilaya. Ukimshawishi kiongozi wa chama wilaya kwa shilingi 50,000 ama 100,000 akupigia kura, unaua misingi na values Za viongozi. Unaua misingi na values za viongozi. Sasa wale viongozi watakuja kuwa mawakala wako. Sasa mimi nagomba bunge na Kubenea. Kubenea amejua wajumbe huo ukiwapa 100,000 wanalegea. Kubenea anaweza akaamua kununua vituo 100 vya kura. Kituo kimoja milioni milioni. Mimi ukiniambia kuna mawakala 100 Arusha mjini, nikiwapa milioni milioni wanaweza wakaachia matokeo, naweza nikaona ni deal kwa sababu ni milioni 100 tu. Uchaguzi Arusha mjini ushinde ubunge wanatumia mpaka milioni 300 400. Kwa nikiweza kutumia milioni 200, kama nawaza vibaya, kama naona rushwa ni njia, kununua vituo 200, I mean it's a easy game, it's a deal. Hasa hawa wajumbe hawa wanaofundishwa kwamba kuchagua kunaenda sambamba na rushwa, hawa wanakwenda kuwa mawakala wetu, ni viongozi wetu. Lakini unatengeneza watu wenye passion ya kiwango gani? Kwamba unamuita kwenye maandamano. Sasa tuna reforms hapa kesho kutwa. Tumesema no election, no reforms. Unajua maana yake nini? Maana yake mwaka huu noma inaanza. Sasa hawa watu ambao leo unawashawishi kukuchagua kwa hela, kuna siku kuita maandamano watataka posho. Sasa ili maandamano yawe na pressure, unatakiwa uwe na watu milioni 1, watu 100,000. Watu 100,000 wakitaka posho ya shilingi 100,000 moja, wanatakiwa una bilioni 10. Utaweza hiyo kazi? Maanake tunaua passion na spirit. Mimi ndio muasisi wa msemo komaa kamanda. Mimi sipigwagi nyundo na wanachama kule. Mheshimiwa, unatoaje komaa kamanda? Mheshimiwa, komaa kamanda. Kwa sababu kuna spirit ya kuna aina ya spirit ukishapandikiza kwa wananchi, kwa viongozi, ina replicate chini, inashuka chini, inashuka chini. Kwa niwaombe wajumbe popote mlipo mnaonisikia na mtanisikia, najua mtanisikia. Njooni mfanye maamuzi. Yoyote anayoshawishi kwa pesa, anayetaka kuwafungia, anayewapa chakula na fedha, chukueni. Mkishachukua njooni kwenye uchaguzi. Chinja man man. Kwa sababu jua tu amepata wapi pesa. Yaani kapata wapi pesa za kununua kura? Ananunua kwa ajili gani? Kwa nini ananunua matatizo? Kwa sababu kuwa kiongozi wa chama cha upinzani ni matatizo. Kwa nini ananunua matatizo? Anapata wapi pesa? Yaani mtu anataka kuwa makamu mwenyekiti, kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Na vile vile naomba wajumbe watakapokuja kufanya uchaguzi wamchague Heche, John Heche. John Heche. John Heche kuwa makamu wetu wa mwenyekiti. Mimi ningekuwa na mamlaka ya kichama kabisa, yale mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa CHADEMA leo. Mimi ningekuwa naweza nikashawishi mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa CHADEMA leo. Heche alisema, na mimi narudia, katufikisha hapa yeye. Na ndio tukaanza kuona chama kinaporwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa, na ndio LISSU akaamua kufanya maamuzi ya kuchukua fomu kulinda chama. LISSU amefanya maamuzi ya kuchukua fomu kwa sababu tumekuwa na mashaka kwamba chama hakiendi vizuri. Nimesikia kuhusu diaspora, nataka niwatetee diaspora. Hivi kweli leo chama hiki ni cha kuwasema vibaya diaspora? Diaspora maana yake nini? Diaspora maana yake nini? Diaspora maana yake ni watu wanaoishi nje ya nini? Ya nchi zao. Mwenyekiti alikuwa jela. Mimi na diaspora tukaorganize maandamano Washington, New York. Hata kama walikuwa watu 60, lakini walipeleka message. Hawa watu pengine watarajia hata siku moja kula mezani kwa mwenyekiti. Heshimuni hawa watu. Mimi nikiwa Canada, mwenyekiti akiwa ndani, tumefanya mkutano na maseneta Marekani. Nika raise fund kupitia diaspora. Tukamkatia, tukampa LISSU ticket na accommodation kuja Marekani, tukafanya vikao na maseneta. Na hawa diaspora wakiwemo kina Libe kuweka shinikizo. Tuliweka mashinikizo mengi. Tulikuwa tunamsafirisha LISSU kwa pesa diaspora, nenda Ujerumani, nenda Uingereza, nenda wapi, kaongea na mabunge, kaongea na watu. Mimi nimekutana na diaspora karibu wote wa Canada. Naongea nao kuhusu hali ya kisiasa nchini. Hawa watu wamesaidia mwenyekiti kuwa wazi. Hawa watu waliandika barua Pigeni kelele Tanzania kwa maseneta kwamba wamemkamata mwenyekiti wa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, yuko jela kwa tuhuma za uongo. Hawa watu ni watu wema, wanatakiwa kupigiwa makofi, sio kutukana wala kudhalilishwa. Na wanapojali, wanapoona mambo hayako sawa, wanapojali, wanapoona mambo hayako sawa, msiwaone kama ni maadui. Maria huyu ambaye leo anashambuliwa, mimi Liberatus na Maria tumeweka picha zetu kwenye GoFundMe kuchanga pesa kwa ajili ya mawakili wa mwenyekiti. Tukapata karibu dola 16,000, mawakili wakatumiwa. Huyu Maria alipotofautiana na sera zetu na mambo yetu, au adui, kwa sababu kuna siku tulipokuwa na shida alikuwa msaada. Maria amefanya movement nyingi za kiharakati international kusaidia issue mwenyekiti kuwa wazi. Nyie waandishi wa habari mmepiga kelele sana kusaidia mwenyekiti kuwa wazi. Diaspora wametoa fedha nyingi kwenye chama hiki. Wakina Pambalu wamesaidiwa kufanya harakati zile za katiba, Bawacha wamesaidiwa. Diaspora walikuwa wanasababisha mambo mengi kutokea. Wakati tunaanzisha Join the Chain, diaspora walitoa almost initial capital ikatumwa Tanzania karibu milioni 20. Wakatuma hela za kompyuta. Leo mnawatukanaje? Kwamba yoyote anayepishana sisi ni adui yetu. Dr. Slaa leo amekuwa adui. Wanasema kwanza huyu alienda CCM. Sasa hivi anajifanya anaipenda CHADEMA. Lowassa hakwenda CCM. Lowassa alikuwa CCM. Tukamfanya kuwa rais. Itakuwa ni vigumu, itakuwa rahisi sana kumsamehe Dr. Slaa kuwa mwanachama wetu. Na mimi nitamshauri LISSU, akishinda chama amteue Dr. Slaa kuwa mjumbe wa kamati kuu, tumsamehe kila kitu, tuanze upya. Kama tuliweza kumchukua Lowassa kutoka CCM tukamfanya kuwa presidential candidate, tunashindwa kufika kwenye compromise table na Dr. Slaa. Kwani hatukumuuzi? Alikuwa na ndoto zake za kuwa rais, gia ikachanjia hewani. Kwa hiyo unaweza ukachukulia emotions zake zilikuwa rile. Ni kweli amekiandika chama vibaya, ni sawa, ndio hayo atakayeomba msamaha. Lakini je, sasa hivi anafanya kazi ya maana? Sasa leo yuko jela, nafikiri yuko mahabusu. Yuko mahabusu. Nafikiri ataachiwa labda baada ya uchaguzi huu wa CHADEMA, ataachiwa uchaguzi wa CHADEMA ukisha. Maybe naomba Mungu aachiwe mapema kwa sababu anaweza akasaidia baadhi ya kura kuja kwa LISSU.